Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kutoka Kenya, Liz Ogumbo, mwanamuziki, mjasiriamali na mwanaharakati wa haki za wanawake, anasema ukombozi wa kijinsia ni ukombozi wa jamii.
Inasema ya kwamba ukiona mtu amelemewa, si tutamsaidia?
Katika mashinani tunakwenda Bangladesh kuona jinsi mafuriko makubwa yalivyoathiri mamilioni ya watu. Ambatana nami hadi mwisho. Ni Jumanne ya tarehe 17 ya mwezi Septemba mwaka 2024, siku ya usalama wa wagonjwa duniani. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikienda Kenya kumwangazia mwanamuziki mlimbwende, mjasiriamali na mwanaharakati wa haki za wanawake. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Assumpta Massoi.
Vurugu dhidi ya wapinzani wa serikali nchini Venezuela zimefurutu ada, imesema tume huru ya uchunguzi ikitaja kukamatwa, ukatili wa kingono na utesaji kama mbinu zitumiwazo na serikali ya Rais Nicolas Maduro ili aendelee kuweko madarakani. Akizungumza na wanahabari Geneva, Uswisi hii leo, mmoja wa wajumbe wa tume hiyo Francisco Cox-Vial amesema,
We documented more than 40 cases
tulirekodi zaidi ya matukio 40 ya vikosi vya usalama kuingia makazi ya watu bila hati ya msako, wakitumia tu video za mitandao ya kijamii kama ushahidi wa kukamata watu ambao wanadhani walishiriki maandamano au walikosoa kupitia mitandao hiyo ya kijamii.
In social media.
Mwaka 2024 ukiripotiwa kuwa na idadi kubwa ya chaguzi kwenye nchi zaidi ya 60 ambako zaidi ya watu bilioni 1 watapiga kura kuchagua viongozi wa umma. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaelezea hofu yao juu ya kitendo cha watu kutoweshwa katika kipindi hicho ili kunyamazisha demokrasia, kitendo ambacho wamesema kinabinya uhuru wa kupiga kura. Hivyo wanataka mamlaka zinazokamata watu ziwe wazi ili wanaokamatwa wawe na haki yao na watekelezaji wa uhalifu huo wasikwepe sheria. Na hii leo matokeo ya utafiti uliofanywa na Umoja wa Mataifa yameonyesha kuwa licha ya majanga yanayoendelea kukumba dunia, nchi wanachama zimeendelea kujizatiti kuanzisha huduma za serikali mtandao ili wananchi waweze kupata huduma mbalimbali kidijitali, ambapo ripoti inazitaja Denmark, Estonia na Singapore kushika nafasi ya juu kati ya nchi 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa kwa mawanda na ubora wa huduma za serikali mtandaoni. Barani Afrika ni Afrika Kusini, Amerika ni Marekani, Asia ni Singapore, Ulaya ni Denmark na Oceania ni Australia. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni wasaa wa mashinani, utamsikia mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP nchini Bangladesh akieleza athari za mafuriko nchini humo. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à climatique, les
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Tukielekea katika mkutano wa zama zijazo mwishoni mwa wiki hii na kisha mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 79 utakaofanyika hapa New York, Marekani, yote ikiangazia mchakato wa usongeshaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, tunakwenda Nairobi, Kenya, ambako mwandishi wetu Thelma Mwadzaya amepata fursa ya kuzungumza na mwanamuziki nyota, mjasiriamali na mwanaharakati wa haki za wanawake Liz Ogumbo kuhusu mchango wake kama kijana katika kusongesha malengo hayo ya Umoja wa Mataifa, hususan lengo namba 5 la usawa wa kijinsia. Kwako Thelma.
Liz Ogumbo ni mwanamke jasiri na shupavu. Kila akifanyacho kina mashiko. Ujasiriamali, sanaa na utetezi wa haki za wanawake ni mambo anayoyapa uzito mkubwa maishani mwake. Mkoba huu uliosukwa kwa ukili maalum ni kutokea Eswatini, nchi iliyo kusini mwa Afrika.
Wimbo huu wa Ubuntu una maana ya kuwa na utu na ustaarabu ili kulinda ubinadamu. Ni kipi kilimsukuma kuingilia sanaa ya kuimba na utetezi wa haki za wanawake na wengineo? Liz Ogumbo anasema anaamini kuwa ukimuinua mwanamke, taifa zima limepata mkombozi.
Wale ambao hawana uwezo hawana uwezo, unajua, na ubinadamu utu inasema ya kwamba ukiona mtu amelemewa, si tutamsaidia? So sometimes tunajipata ama ninajipata kwenye position ambao naangalia na nasema, kuna kitu naweza kufanya. Kama kuna kitu naweza kufanya, tunafanya. So ni utu, ni utu tu, ni utu. Ukiangalia binadamu, angalia wanawake, angalia wasichana. Nimeona vitu na kuna stories, vitu ambazo zinafanyika, it's too much.
Umoja wa Mataifa kupitia malengo yake ya maendeleo endelevu ya milenia unaupa umuhimu mkubwa ulinzi wa wanawake hasa dhidi ya dhuluma za kijinsia. Liz ni mmoja wa wanaharakati wanaotumia muziki na sanaa kupaza sauti zao dhidi ya madhila hayo na hata kutunga wimbo maalum Say No, ukimaanisha sema hapana, aliyoutoa maalum kupinga ukatili wa kijinsia.
No, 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 no.
Mkoba huu umetengezwa kwa ukili, shanga za mbao na udongo na kitambara cha kitenge. Azma ya Liz na wanawake wanaofanya ujasiriamali huu ni kuliongeza pato la siku la wanawake hao kama anavyosimulia.
Kuna wasichana, kuna watu ambao hawana, hakuna, hawana hope, hawana. Sasa ni sisi ambao tuko na nguvu kidogo, ndio pia sisi tunasema mpatie mkono yako nishike tuende. Na sisemi ya kwamba UN hawajapata sauti, kuna sauti kadhaa, lakini nafikiria wanaweza kufanya kazi ya kupata sauti ambayo si sauti tu, kwa sababu unajua leo tunaweza kuongea hadithi, tunaweza kusema mpaka kesho, lakini at the end of the day lazima tufuatie ile mambo ambayo tuna.
Shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP linautathmini uwezekano wa kubadili mitazamo na mawasiliano katika sekta ya mitindo ili kuiokoa na kuilinda sayari yetu, ukizingatia athari za mabadiliko ya tabia nchi. Liz amelivalia njuga swala hilo na anatumia kila fursa kueneza ujumbe huo.
Mtindo South Africa nilianza na Rise Africa Fashion Week mwaka wa 2009, nikaendelea kwa maonyesho kadhaa New York, Fashion Week huko London pia, Senegal, Tanzania, huku Kenya, South Africa pia. South Africa imefanya South Africa Fashion Week mara mbili, mara mingi sana. Nikaendelea kwa sababu lazima pia watu wafikirie. Kuna kitu muhimu sana tena lazima niseme. Mtindo ni chanzo, ni tuseme tu ni how can I say it? Chanzo cha pili cha uchafuaji wa mazingira duniani.
Mvinyo huu unawakilisha mengi kwenye maisha ya Liz Ogumbo. Alianzisha ujasiriamali huu ili kuunganisha muziki na mvinyo ambavyo aghalabu hutumika wakati mmoja. Kinachompa faraja ni kuwa kila hatua ya kumnyanyua mwanamke inabadilisha maisha ya familia. Ujumbe wake kwa wote ni
Nataka kuona definitely change. Ulimwengu huu, nataka kuacha ulimwengu in a better place than I found it. Lakini mimi mwenyewe as Liz siwezi kufanya hizi vitu zote.
You do to you, you do to me. How long?
Thelma Mwadzaya, UN News, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya, na zaidi kwako Liz Ogumbo kwa jitihada zako, na kila la heri katika kuwainua wanawake wenzio. Na sasa ndio umewadia wasaa wa mashinani kama nilivyokuahidi, ambapo mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP nchini Bangladesh, Stefan Lila, anatueleza kiwango cha athari za mafuriko makubwa yaliyoikumba nchi hiyo.
More than 5.5 million people have been affected by floods.
Zaidi ya watu milioni 5.5 wameathiriwa na mafuriko.
And over the year, over 2024, more than 18 million people have been affected by floods and by cyclones.
Na katika mwaka huu 2024, zaidi ya watu milioni 18 wameathiriwa na mafuriko na vimbunga. Maisha ya mamilioni ya watu yamevurugwa.
Millions of people have seen their lives disrupted. It's important for us to act quickly.
Ni muhimu kwetu kuchukua hatua haraka.
We are standing by the interim government of Professor Yunus to try and ensure a coordinated response.
Tunasimama na serikali ya mpito ya Profesa Yunus kuhakikisha mwitikio wa pamoja.
Pole kwa Waathirika wote wa mafuriko Bangladesh. Bila shaka UNDP itaendelea kuwasaidia kujenga upya maisha yenu. Basi nami kufikia hapo ndio natamatisha jarida letu la leo, lakini tukutane tena Alhamis kwa jarida lingine la video. Kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku, kwa hivyo Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa hapa hapa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.